Wakati nakagua jinsi NFRA wanavyofanya kazi zao, kulikuwa na wakulima nikaongea nao, na katika maoni yao walipongeza mfumo, lakini waliomba tuongeze mizani kwa sababu mizani zilizopo ndani ya mkoa ni chache na inachukua muda ile kupitisha mchakato wote. Na hilo nimemwelekeza Mheshimiwa Waziri aende kulifanyia kazi. Lakini pamoja na hayo kuna maombi yametoka hapa. Nilipokea malalamiko ya bei nikiwa Katavi, na nikiwa kule nikapandisha bei. Nimekuja Rukwa bado malalamiko ni bei. Pamoja na kwamba Katavi nilipandisha 600 na 650, lakini bado malalamiko ya bei yapo. Sasa nilikuwa nanong'ona na waziri, nikamwambia hebu niambie waziri, tunaweza kwenda na bei ya 700? Akanambia mama, wacha nikapige mahesabu. Lakini pamoja na kupiga mahesabu na kuagiza waziri, nendeni na bei ya 700 kama wakulima walivyoomba. Na huo ndio usikivu wa serikali, ndugu zangu. Huo ndio usikivu wa serikali. Lakini ndugu zangu Wanarukwa, nyinyi ni wakarimu sana. Sasa wanasema ukifanyiwa hisani unalipa hisani, ukifanyiwa fadhila unalipa fadhila. Ndani ya mkoa mmenifadhili sana, kwa hiyo nami wacha nilipe fadhila. Kwa hiyo kuanzia saa hii NFRA wakifungua kesho ni 700. Yale mengine waziri utajua tofauti unaitoa wapi na utajua tunafanya nini.